Mtazamaji, tuangazie taarifa ya bomoa bomoa inaendelea kule Kilifi. Baadhi ya wakazi wa eneo la Mabiriakani, kaunti ya Kilifi, wamekadiria hasara baada ya serikali ya kaunti hiyo kubomoa nyumba zilizojengwa katika ardhi ya serikali iliyonyakuliwa.
Na maafisa wa kaunti walivamia ardhi ya huduma za jamii ya Kilifi saa 11 alfajiri kuanza ubomoaji. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akidai kuwa ardhi hiyo ilinyakuliwa na baadhi ya wakuu wa serikali ya zamani.
Ardhi hiyo ilitengwa kwa ujenzi wa makao makuu ya kaunti ambayo itagharimu milioni 500.
Majira ya saa 11 alfajiri siku ya Alhamisi, tingatinga za ubomoaji zilivamia ardhi ya huduma za jamii kaunti ya Kilifi kwa ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwenye ardhi iliyonyakuliwa na baadhi ya wakuu wa serikali ya zamani. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amedai kwamba walipeana notisi kadhaa hapo awali, lakini waliojenga kwenye ardhi hiyo hawakutii notisi hizo. Aidha, Mung'aro alitoa onyo kwa wale wanaoendelea kujenga katika ardhi ya serikali.
Ni kwamba hii shamba ilikuwa shamba ya umma, na nilisema juzi na narudia tena, kila mtu ambaye anajua aliingia shamba ya serikali na amejenga aanze kuhama, kwa sababu we will reclaim all the land which belongs to this county government.
Gavana Mung'aro aliongeza kuwa ekari 7 zilizoporwa zilimilikiwa na idara ya huduma za jamii na zilikuwa zimetengwa kwa ujenzi wa makao makuu ya kaunti, huku akiweka wazi kuwa walionyakua ardhi hiyo ni wakuu wa zamani wa serikali waliojitengea ardhi kiharamu.
Shamba, this land is about 7 acres, but had been grabbed mpaka imebaki na furi eka 4. Because the people who took the land are not strangers. They are officers from the county government and officers from social service department. Somebody retires, retires with a piece of land. One retires, retires with an acre of the land.
Mojawapo ya majengo yaliyobomolewa inadaiwa kuwa ya afisa wa zamani wa huduma za jamii ya Kilifi na nyingine ikiwa ni ya mkurugenzi wa zamani wa kaunti hiyo. Wapangaji wengine pia waliathirika. Wakazi waliunga mkono ubomozi huo wakimtaka gavana kuharakisha ujenzi wa makao makuu ya kaunti.
Wewe ukiwa mkubwa katika serikali, mtu kama Ngeti alikuwa hapa, physical plan hapa, akachukua, akapima shamba, huyu mama naye akachukua. Sasa sisi kama tumekaa huku muda mrefu na hatujachukua, kwa nini mtu mwingine asiheshimu? Hili ni jambo ambalo halitakikani kuwa entertained na linatakikana likome.
Hao watu walikuwa wanavunjiwa, walipewa notice kutoka kitambo, lakini hao wenyewe ndio wamedharau. Na sisi tuna support serikali venye imefanya.
Zabuni kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya kaunti ya Kilifi itaanza kesho na ujenzi kuanza wiki ijayo. Theo Macharia, Runinga ya K.